Mambo ni vipi mtazamaji? Najua kwamba uko poa kabisa na kila kitu kipo vizuri. Nikukaribisha tena kwenye hii hapa YouTube channel ya Jires Umela Digital Media ambayo inakuwa inakupasha habari ambazo zinakuwa zinatokea pande zote. Na leo nipo na mchambuzi wa soka anaitwa Persis Alfred Sangu. Tunakwenda kuitizama, kuiangazia game ya Simba na Yanga ambayo inachezwa Disemba 11 ya mwaka huu hapa. Na kama mnavyojua kwamba Tanzania game ya Simba na Yanga ni moja kati ya games kubwa na ni dabi kubwa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Sasa Persis,
Naam, naam.
na nadhani nipo sawa kusema hii game inaweza kuwa ni ya kwanza kwa ukubwa wa Tanzania.
Ya, ni sahihi kabisa na si Tanzania tu, unaweza kusema ni kwa upande wa Afrika Mashariki. Ni game pendwa na ni game kubwa kabisa.
Na sasa hii game nadhani inachezwa tarehe 11.
Yes.
Na ningependa tu tuanzie hapa. Kwanza kabisa unaizungumziaje mechi hii hapa kwanza, dabi ya Kariakoo? Unaizungumziaje game?
Ah, mechi ya Simba na Yanga mara nyingi ni game kubwa, na ndio maana unakuta mashabiki wanatoka nje ya nchi kuja kuishuhudia mechi hiyo. Utakumbuka mechi iliyopita kulikuwa na mashabiki walitoka Zambia, wengine wametoka Kenya kuja kuishuhudia mechi ya Simba na Yanga. Ni mechi kubwa, ni mechi kubwa, ni mechi kubwa ambayo mara nyingi inakuwa inavuta hisia za mashabiki na wapenzi wa soka Tanzania na East Africa kwa ujumla.
Na kwa historia, labda historia ya mechi tatu ambazo Simba na Yanga wamekutana, historia inasemaje? Game tatu za mwisho ambazo Simba na Yanga wamekutana.
Kwa historia inaonyesha kwamba Yanga ni mbabe kwa Simba kwa mechi tatu za mwisho. Itakumbukwa mechi ya ligi ambayo ilipigwa tarehe 3 ya mwezi wa 7. Simba alifungwa na Yanga goli 1-0. Nakumbuka ni goli la Zawadi Mauya kama dakika ya 12 tu ya mchezo. Lakini pia imekuja ile mechi ya mwisho kule Kigoma FA Cup finali, Simba alishinda kwa bao 1-0. Goli la Tadeo Lwanga kwa free kick ambayo ilikuwa ni corner. Imepigwa Luis Miquissone, kauchopi ndani, kapiga goli. Lakini pia ilikuwa ni mechi ya mwisho, ilikuwa ni Ngao ya Jamii Septemba 29, Simba na Yanga. Simba kafa goli 1-0, goli la Fiston Mayele. Yes.
Na kama unavyojua kwamba kikubwa kwenye mpira tunachohitaji ni magoli, ushindi, sio?
Hakika. Yes.
Japokuwa inaambiwa kwamba mpira una matokeo matatu, una kushinda, kushindwa na kutoka draw. Sasa Simba afanye nini ili amfunge Yanga na Yanga afanye nini ili amfunge Simba kwenye hapa dabi inayokuja?
Mara nyingi mimi naamini kwamba anaingia kwa kumheshimu mpinzani wake, mara nyingi ndo anakuwa na nafasi kubwa afanyeje ya kushinda. Ikumbukwe mechi kama hizi tatu za mwisho hizi hapa, tulikuwa tunaona kama Simba alikuwa ni bora zaidi kuliko nini, kuliko Yanga, lakini inapofika kwenye uwanjani pale ilionyesha kwamba Yanga walikuwa na heshima zaidi kwa Simba kuliko Yanga, Simba alivyokuwa na heshima nini Yanga. Ndio maana unaona kama Yanga unaweza kupata matokeo kwenye hizi mechi mbili, lakini mechi ya moja ya Kigoma walipoteza, lakini cha msingi atakaye mheshimu mwenzake atakuwa na nafasi kubwa ya kushinda.
Kwa maana kwamba unasema atakaye mheshimu mwenzake kwamba kiufundi hakuna anayeonekana hivi sasa kwamba ni mkubwa zaidi ya mwenzake.
Mara nyingi mechi za Simba na Yanga, na sio Simba na Yanga tu, mechi zote dabi za duniani, mtu anaweza kawa bora lakini afanyaje kwenye pale uwanjani akafanyaje akapotea. Kwa hiyo cha msingi ukiingia na approach nzuri, yani kuanzia pale mnapoingia tu uwanjani kwenye benchi mkiwa na heshima, na mimi mnaweza mkashinda tu mechi hiyo.
Okay, na hivi sasa unaona kwamba Simba anaenda kucheza na Red Arrows ya Zambia, sio?
Yes, kule Zambia. Yes.
Kwenye hii hapa ni game ya kombe la shirikisho, sio?
Hakika.
Na hapa katikati manake akitoka pale anakuja kukutana na mtani wake, lakini Yanga atakuwa hana game yoyote hapa katikati, sio?
Yes.
Sasa Simba inaweza kama vipi?
Oh, sidhani kama anaweza kafika sana na ratiba yenye ipo hapa. Zaidi zaidi anaweza kufaidika kwa sababu gani? Ametoka kucheza mechi ya ligi kuu dhidi ya Geita Gold ni kama siku mbili zilizopita hivi. Anaenda tena tarehe 5 pale Zambia kucheza na Red Arrows mechi ya shirikisho. Ukiangalia kwenye hizi mechi mbili zote hizi hapa, maana yake atakuwa anafanyaje? Anawajenga wachezaji wake, wanakuwa na partnership nzuri. Lakini Yanga mechi ya mwisho amecheza nani? Na Mbeya Kwanza. Ilikuwa ni kama majuzi majuzi tu hivi, lakini itabidi apumzike kama wiki nzima kwenda kucheza na mtani wake. Kwa hiyo
Sasa kupumzika, Yanga kupumzika wiki nzima haiwezi kama athiri kwa sababu hatakuwa na game, lakini Simba na game hapa katikati.
sidhani kama inaweza kaathiri direct, make ukipewa kama wiki moja ya kujiandaa utafahamu wachezaji wako kwamba huyu ni mpange hivi, huyu ni mpange hivi. Lakini pia inaweza kaathiri kwa namna moja ama nyingine, mara kinini inawezekana kwamba usipokuwa na mechi Hauwezi ukawapima wachezaji kwamba wamekamilika kwa namna gani.
Okay, sawa. Na mashabiki wa timu zote mbili wana mchango gani kuelekea ushindi wa timu zao? Kwa maana mashabiki wa Simba na Yanga.
Oh, mara nyingi wachezaji huwa wanapata pressure ya kucheza na ile yani ubunifu wa kufanya vitu zaidi wanapoona mashabiki wao wakishangilia. Sijawahi kushuhudia mchezaji anaweza akaperform ili hali mashabiki wanafanyaje? Hawamshangilii. Yaani ile vibe ya mashabiki huwa inachangia wachezaji wanafanya vizuri zaidi.
Okay, na wewe binafsi labda nani unampa karata ya kuibuka bingwa kwenye hii game ya Simba na Yanga?
Mara nyingi mechi za Simba na Yanga sijawahi kumpa mtu yote ushindi. Mechi ya Simba na Yanga ukiingia na matokeo, ndugu yangu, umeisha. Kwa binafsi mimi, mechi ya Simba na Yanga ni 50 kwa 50, shilingi imesimama.
Okay, kwa hiyo hauna yote ambaye
Atakayeingia na approach nzuri basi anaenda kushinda hiyo mechi.
anaenda kushinda. Okay. Sasa shukran sana, shukran sana.
Asante sana.
Mtazamaji, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe hapo chini ambalo limeandikwa kwa maneno mekundu, alafu utakuwa moja kati ya watu ambao watakuwa wa kwanza kupata taarifa pindi tu zinapokuwa zimewekwa. Karibu sana. Siku nyingine tukutane na.